Our vision is named from a failed state to a modern state. Our vision is called to make Congo a business land.
Baada ya kuteka mji wa Goma, kiongozi wa M23 amefanya mahojiano na New Times na kufunguka mengi kuhusu mipango yao. Ikumbukwe kwamba ilikuwa ni Januari 27 mwaka huu ambapo M23 walitangaza kuteka mji wa Goma. Hivyo amefanya mahojiano na kufunguka mengi zaidi kuhusu kipi ambacho kinafuata baada ya kuteka mji wa Goma. Sasa swali la kwanza aliloulizwa, ameulizwa kwamba baada ya kuteka mji wa Goma kipi kinafuata, na nukuu majibu yake hapa. Baada ya kuteka mji wa Goma tumegundua mambo mbalimbali. Tumegundua ukosefu wa maji, umeme na mawasiliano. Hali hii kama sisi tumeanza kushughulikia, na lengo letu ni kufika Kinshasa kwa sababu tuna njozi na malengo ya kufanya hivyo. Kwa nini tunafanya hivyo? Kwa sababu ya ukosefu wa ulinzi ndani ya DRC, kwa sababu watu mbalimbali wanaingia ndani ya nchi yetu kwa mitazamo hasi. Hivyo tunadhamiria kufika Bukavu hadi Kinshasa kwa sababu tunatamani kuifanya Kongo kuwa modern state na kuifanya nchi hii kuwa business land. Tunatamani kuifanya Kongo kuwa nchi ya biashara. Alijibu hivyo swali la kwanza. Swali la pili akaulizwa, unalaumiwa kumweka Tshisekedi kwenye utawala, unajisikiaje? Amejibu kwamba nafikiri ilikuwa ni kosa, najisikia kama nilitengeneza uovu au muovu na ni mimi naenda kuuangusha uovu nilioutengeneza. Alijibu hivyo. Swali la tatu ameulizwa kwamba kuna uvumi kuwa Rwanda wako upande wako. Swali hili amelijibu kwamba huu ni uenezi wa Kinshasa. Sasa ukiitazama Kinshasa na Kongo unagundua kwamba hakuna maji, umeme wala mawasiliano. Lakini swali zuri ni kwamba mataifa mangapi yapo ndani ya Kongo? Jibu ni kuwa Uganda ipo Kongo, Tanzania ipo Kongo, Burundi wapo Kongo, Malawi, Afrika Kusini wapo Kongo, na mamluki kutoka Ulaya wapo ndani ya Kongo. Mataifa yote haya yapo Kongo. Kwa nini unauliza M23 ni wa Rwanda? Swali ni kwamba haya mataifa wanafanya nini Kongo? Jibu ni kwamba ni kushindwa kwa serikali na taifa la Kongo. Swali la nne ameulizwa, mnapigana kwa sababu gani? Corneille Nangaa amejibu, tunapambana kwa sababu hatuna nchi. Tunapigana kwa sababu ya Kongo. Tunatamani wakimbizi waliokimbia Kongo warudi, wapate chakula, wasome, afya na kujenga maisha yao na kuishi pamoja ndani ya ardhi ya Kongo. Na swali jingine aliloulizwa ni kwamba kuhusu wale wakimbizi ambao wamekimbia ndani ya nchi ya Kongo. Akajibu kwamba tunaandaa mazingira ili warudi ndani ya Kongo. Tunatamani watu waishi pamoja, watu wasome, wapate afya njema na waendeleze nchi yao vyema.
Yeah, we need to create a condition where that is allowed to our refugees to come.
Lakini rais wa Kongo Felix Tshisekedi yeye aliapa kurejesha mamlaka ya serikali ya mashariki mwa Kongo ambako waasi wa M23 wanaungwa mkono na Rwanda wameuteka mji wa Goma na wanaripotiwa kuelekea kusini kuchukua maeneo zaidi. Katika hotuba yake kwa taifa kwa njia ya television, alisema majibu makali yaliyoratibiwa dhidi ya kile alichokiita magaidi yataendelea. Alikosoa jamii ya kimataifa kwa kutochukua hatua na kutofanya juhudi za kutosha kufuatia mzozo wa usalama unaozidi kuongezeka. Mashambulizi ya wiki moja ya waasi yameongeza tahadhari ya mzozo wa kibinadamu unaokuja na kuongezeka kwa shinikizo la kimataifa kukomesha mapigano. Wakati wa hotuba yake siku ya Jumatano, Tshisekedi aliwahimiza Wakongo wote kuungana pamoja na kuunga mkono mapambano na jeshi kutoa tena udhibiti.
Mkuu wa chuo cha The Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 7 April 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza Kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za ofa kama vile computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.